Hello, kama kawaida, mambo vipi? Ni Halima the Queen kutokea Samz TZ, na leo ndo tamati kabisa ya mashindano yetu makubwa ya AAPA yaliyokuwa yanafanyika hapa nchini South Africa katika mji wa Durban. Tumetamatisha vizuri kabisa na niko na captain wa timu ya Kenya. Brother, mambo vipi?
Salama sana.
Nimefurahi kukutana na wewe tena Durban.
Pia mimi nimefurahi kuwaona na kuwa tumekuwa na nyinyi kwa hii mashindano, na tulianza na nyinyi mkatufunga kwa goli moja, lakini nimefurahi kuwa mlifika mpaka pale mwisho.
Alright, naomba ujitambulishe kwa majina yako na wadhifa wako katika timu yako.
Jina yangu ni Collins Tuwei, captain of Team Kenya, bado pia Team Chana, and nafurahi sana kuwa kuongoza Kenya for the first time government imetusupport.
Mashindano umeonaje so far mpaka leo hii tunatamatisha?
Mashindano yamekuwa mzuri, imekuwa very competitive, lakini the stage that we had imefanya tuweze kucompete at a good level. Games, watu wamejitokeza vizuri, wameonyesha ubingwa wake na tunafurahi sana.
Na niwapeni tu hongera nyingi sana kwa upande wa wadada kwa kufika nafasi, kuchukua nafasi ya pili katika mashindano haya.
Yes, hiyo wacha niwapongeze kwa kizungu because I'm really proud of them for what they've done. They've come as a unit for the first time. Some of them came with their own funds, but it has shown what dedication can do and what hard work can do. So hongera sana kwa madada zetu.
Unauonaje ukuaji wa pool katika continent yetu ya Afrika?
Kusema ukweli, Afrika ina grow kwa huu mchezo, ndio kwa maana unaona watu wameanza kuongeza wakati kwa practice because there's so much to win. Kuna competition all over. Ukiangalia calendar ya this year, tutakuwa tunasafiri kila wakati. Tanzania najua tunakuja mara mbili huu mwaka, Kenya watu wanakuja, tunarudi South Africa, China ndio hiyo wame announce about October tunaenda UK. So pool is growing and people are making a living out of it and it is really good.
Ni nini mnachowaambia government kwa kile ambacho mnakifanya? Cause nyinyi watu mnapeperusha bendera za nchi kwenye mataifa mbalimbali. Una ujumbe gani katika serikali?
Kwa miaka mingi sana tumewaomba mtusaidie. Leo mara ya kwanza kama captain kutoka 2014 nasema asante. Mumetusupport, mumetuleta hapa, tumecompete, tumekuwa comfortable na matunda tumeshaanza kuona. Wasichana wetu wamekuwa namba 2 kutoka 2014, hatujawahi pata any medal, lakini the first time mmetupatia nguvu nasi tumeweza kukuja tukakuwa mabingwa. So mbele iko sawa, msituachilie, tusonge mbele pamoja and you will see your flag go high, you will see Kenya being represented well and being respected. Asanteni sana.
Alright. Wewe pia ni player ambao ulicheza in singles category, ulifikia stage ipi?
Nilifika last 16 nikafungwa na Mkenya wangu mwenzangu ambaye alifika last 8, lakini vizuri pia nikapata medal kwa kuwa one of the valuable players enye niko nayo, which I'm proud of from this event.
Hongera sana Kaimu.
Asante sana.
Nafikiria ni nini kifanyike ili tuendelee kuboresha zaidi mashindano kama haya?
Lazima tuwe kitu kimoja. Umoja ni nguvu. And as Africa changamoto ziko nyingi, lakini numbers, mkuwa na namba nyingi, watu mnakuja pamoja, kukiwa na kitu hata ukuwa na uzito wa kusafiri, saa zingine tunasaidiana, ndio hizo namba zikuwe mingi na tuweze kuileta game yenye tunapenda mahali inafaa kuwa.
Lastly, zungumza na mashabiki zako.
My fans, it has been a great event. It has shown us that we need to work harder. We will work harder and we will come of age to be number one in Africa. Only little time before this year ends, I promise Africa, one of the events in Africa or in the UK, I will be champion. I promise you that.
All the best for that.
Thank you very much.
Ilikuwa poa sana kupiga story na wewe. Thank you, brother.
Asante sana.
Ni captain wa timu ya Kenya, na kama hivyo tulivyotamatisha mashindano ya hapa nchini South Africa. Ni mimi Halima kutokea Samz TZ. Until next time, bye bye.